بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Mlango uliokuja kutafsiri maana ya tauhid na kutafsiri maana ya shahadati an la ilaha illa Allah. Al-Musannif rahmatullahi alayhi ameweka mlango huu baada ya kutaja uhakika wa tauhidi, na mwenye kuihakiki tauhidi ataingia janna bila hisab, na akataja kulingania tauhid. Kisha baada ya milango hii akakuwekea mlango muhimu kuijua hiyo tauhid sasa ni nini, hiyo ambayo wataka uihakiki na wataka uifanyie da'wa. Tauhid ni nini? Akaleta mlango kutaka kubainisha maana ya tauhid, na musannif akabainisha kwenye mlango huu maana ya tauhid kwa kinyume chake, kwa sababu wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, kinyume cha kitu hubainisha kitu. Ukielezwa kitu kinyume chake, yani ndio umebainishiwa kile kinachokusudiwa. Kwa hiyo hapa musannif rahmatullahi alayhi atabainisha tauhid kwa kinyume chake ama kwa maana yake. Kataja aya 4 rahmatullahi alayhi na hadithi moja kwenye mlango huu. Akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii babu tafsiru tauhid wa shahadati, hii ni wau al-atf na ni min babi al-atf lidalalati ala al-madlul, ni babi al-atf lidalalati ala al-madlul, yani ad-dal huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wal madlul ni tauhid. Sasa ni kufanya atf ad-dalala kwa madluli yake, ndio maana babu tafsiri tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah, ni tauhid ndio hiyo hiyo la ilaha illa Allah. Akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kwamba hao ulaika alladhina yad'una, hao ambao wao wanawaomba, hao wao ambao wanawaomba wenyewe, yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Kabla ya aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kabla aya hii yasema qul ud'u alladhina za'amtum min duni, amwambia mtume waambie ud'u alladhina za'amtum min duni, na hapa ni dua masala, waombeni na pia dua ibada za kuingia, waabuduni wale mliokuwa ama wale wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ud'u, waombeni, waambie Muhammad, ud'u alladhina za'amtum min duni, na hii ni nini? Taubikhan, yani hii amri kwamba muombe, sio kwamba ni amri kwamba wafaa muombe, yani kuwafanyia taubikh, hamuombeni sasa. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, hawamiliki kuondoshea madhara wala kuwabadilishia. Hawa ambao mwaomba haya waombeni, hawatawaondoshea chochote, hawaondoshei madhara wala hawayabadilishe. Kisha akasema hapa kuonesha hapa kwenye hii aya wanakusudiwa maambia na as-salihin na almalaika. Kwa hiyo wanakusudiwa ulaika alladhina yad'una, yani al-anbiya was-salihin wal-malaika. Ulaika alladhina yad'una, hao ambao wao wawaomba. Kwenye qiraa ya ulaika alladhina tad'una, hao ambao nyinyi mwawaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wenyewe watafuta kwa Mola wao wasila, qurba, watafuta ukaribu, kuwa karibu na Mola wao kwa kumtii. Hao maambia, hao wema mnawaomba wenyewe pia watafuta kuwa ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii yeye peke yake, Alafu nyinyi mwaomba. Yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab, yani wao wenyewe washindana yupi atakuwa karibu zaidi na Mola wake kwa kufanya nini? Kwa kumwabudu na kwa kumtii. Sasa wao wenyewe watafuta wasila kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje nyinyi mwaomba, yani katika malaika na maambia na wema? Ayyuhum aqrab, yani wajitahidi fi ayyihim aqrab bitawassulihi ila Allah. Wayarjuna rahmata, na hawa wataraji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wenyewe pia wazitaraji rahma za Allah. Wayakhafuna adhaba, na waogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni waja wake. Kwa hiyo hawa mnaoomba katika malaika na anbiya na salihin, wenyewe pia wana hofu kwa kuogopa adhabu ya Allah, wenyewe pia wataraji rahma ya Allah na wajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje nyinyi muwaombe wao mkaacha kumwomba yule ambaye ndio wao wamuomba? Kwa hiyo hii aya musannif rahmatullahi alayhi akabainisha kinyume chake kwamba kumwabudu ama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala pasi na yoyote, hata awe ni mtukufu wa kiasi gani, hata awe ni malakun muqarrab au nabiyyun mursal. Kwa hiyo akabainisha hii aya, kwenye hii aya kinyume cha tauhid ambayo ni shirki, hawa wamuomba Allah asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na usahihi ni kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya nazalat fi man ya'budu alihatan min duni llahi, lakini hiya fi nafsiha saliha, yani imeteremka kwa wale wanaomwabudu miungu isiyokuwa Allah, lakini vile wanavyoviabudu vyenyewe ni vyema, malaika na salihin na ar-rusul na al-anbiya kama Isa alayhi salam na mama yake alayha salam, wote hawa walikuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye kuabudu Isa alayhi salam akamfanya Isa ni Mungu, ama mamake akamfanya ni Mungu, huyu ndo anayekusudiwa kwenye hii aya na mfano wake. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Kwa alwajib alayhim alla ya'budu illa Allah wahdahu, wasimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akataja aya pili, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Hapa akaitafsiri tauhid bimaanahu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun, yani innani bara'un mimma ta'budun manake la ilaha. Innani bara'un mimma ta'budun, yani la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, la ilaha. Tayib, innani bara'un mimma ta'budun, mimi niko mbali na vile mnavyoviabudu. Kisha akasema illa alladhi fatarani. Angalia hapa balagha ya Qur'an, hakusema illa Allah, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba, kuonesha kwamba aliyekuumba ndio mustahiqu lilibada. Illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba. Kwa nini? Kwa sababu wale anaowafanyia da'wa wajua kwamba aliyewaumba ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Yani wao wajua aliumba mbingu na ardhi, aliumba kila kitu, aliwaumba wao nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaambia illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba. Manake ni kwamba nyinyi mwakiri kwamba aliyeniumba mimi na wakuomba nyinyi ni nani? Ni Allah. Basi hakuna anayestahiki ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio akasema illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba, na hii ndio maana ya illa Allah. Kwa hiyo kuna nafi na ithbat, innani bara'un mimma ta'budun la ilaha illa alladhi fatarani illa Allah. Kwa hiyo hapa akathibitisha ama akatafsiri kwenye hii aya tauhid kwa maana yake.
Kwa hiyo mwenye kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amewaumba waja na kuwaumba viumbe. Kisha akaleta aya tatu akasema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, ay ittakhadhu al-masih ibn Maryam arbaban min dunillah wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Hapa al-musannif rahmatullahi alayhi akazungumzia masala ya kuwapenda ama kuwafanya wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watahalalisha na kuharamisha vitu na watu wakavihalalisha. Ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wanachuoni wao. Ahbar ni ulama, wa ruhbanahum na ubadahum, yani Yahudi na Nasara. Hii aya ilikuwa Yahudi na Manasara, wamewafanya wasomi wao na wale wanaoabudu katika wao, wale wacha Mungu wao, wakawafanya arbaban min dunillah, kawafanya ni walezi miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani, na hapa ilikuwa kusudiwa kuhalalisha walichokihalalisha na kuharamisha walichokiharamisha. Kwa hadithi ya Adi ibn Hatim aliposikia hii aya akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hii aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam, akasema inna lasna na'buduhum, sisi hatuabudu, sisi hatuabudu ya Rasulullah, mbona tuambia tumewafanya miungu wakati sisi hatuabudu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Adi ibn Hatim, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna, je, si hawa mapadri wenu na wanachuoni wenu waharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, nanyi mkakiharamisha? Wayuhilluna ma harrama Allah fatastahilluna, na wahalalisha alichokiharamisha Allah na nyinyi mkakihalalisha. Qultu, Adi ibn Hatim asema, nikasema kumwambia Mtume, bala, ndio hivyo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, fatilka ibadatuhum, basi hiyo ndo kuabudu, huko ndo kuabudu, kuhalalisha alichokiharamisha Allah nanyi mkakihalalisha, na kuharamisha alichokihalalisha Allah nanyi mkakiharamisha. Kwa hiyo ahbar ambao ni maulama na ruhban ambao ni maubad, kuwafanya miungu bimaana ima kuhalalisha alichokiharamisha, ama ukafanya nadhiri kwa ajili yao, kwa ajili ya wema maulama, ama ukachinja kwa ajili yao, ama ukataka msaada kwao, msaada jambo ambalo hakuna anaoliweza isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizungumza kwenye masala ya isti'ana na istighatha, tukasema yani iwe ni shirki lazima kukosekane moja wa sharti ngapi? Tatu. Kasema yule anayefanywa istighatha ama isti'ana ama anayeombwa kitu yafaa ikiwa kutapatikana sharti tatu, ikiwa atakuwa ni hai, qadir, hadir. Tayib, itakuwa ni hai kwanza, yuko hai, si mait. Kwa hiyo ikiwa ni mait ni shirk. Kisha awe ni qadir, ana uwezo wa kile unachomuomba, yani bimaana usije wamuomba mtu janna, ni hai ni hadir, lakini ukamwomba janna hana uwezo nayo. Kwa hiyo kile unachomuomba awe ni qadir. Ukamuomba nisaidie, mimi nimefukuzwa kazi, niombe shifa nipate kazi, haiambui hii ni nini? Ni shirk, hii haina shida, ni qadir. Ama sharti ya tatu hadir, awe yupo pale wazungumza naye, ama kwa wasail sasa hivi kwa simu Lakini siwe wewe umeketi waomba mtu yuko mji mwingine alafu wamuongelesha. Kwa hiyo lazima zipatikane hizi sharti tatu. Kwa hiyo hawa wanaowafanya miungu kwa kuhalalisha walichoharamisha ama kufanya istighatha ikawa ni shirki ikiwa itakosekana hizo sharti tatu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaita hawa washirikina pamoja na dhahir hawaabudu moja kwa moja, lakini kule kuwatii taa ambayo imevuka taa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, kisha akasema subhanahu subhanahu amma yushrikun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hili tendo akaliita ni ushirikina, akaita hili tendo ni ushirikina. Kisha akataja aya nyingine akasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Shirku almahabba, shirku almahabba. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Hii aya ina tafsiri mbili. Wa minan nasi, na kuna baadhi ya watu, min hapa ni ya tab'id. Wa minan nasi, na baadhi ya watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaofanya wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni wendani. Yuhibbunahum, wawapenda hao wendani wao, yani wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kahubbillah, kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tafsiri ya kwanza kwamba wale washirikina wapenda wale wendani wao kama wanavyompenda nani? Allah. Kwa hiyo wampenda Allah, sio kwamba hawampendi, lakini kwenye mapenzi yao yamekusanyika na nini? Kumpenda mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tafsiri ya pili, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna baadhi ya watu wamfanya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala wendani, yuhibbunahum, kisha wakawapenda hawa wendani wao, kahubbillahi, kama waumini wanavyompenda Allah. Wazi? Yani tafsiri ya kwanza, wao wapenda wendani wao kama wanavyompenda Allah wao. Tafsiri ya pili, wanapenda wale wendani wao kama waumini wanavyompenda Allah. Kwa hiyo hii ikiwa ni tafsiri ya kwanza, bimaana wamemshirikisha pamoja na Allah mwingine katika mahaba, wamemshirikisha Allah na asli, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na pia Ibn Qayyim sana yuqarrir kwamba asli ya vitendo vyote, asli ya harakati zote ni almahabbatu walirada. Asli ya vitendo vyote ni nini? Kupenda na kutaka. Chochote unachokifanya umetaka na umefanya nini? Umekipenda. Ndio asli ya harakati zote ni aliradatu walmahabba. Kwa ikiwa asli ni mahabba, ndio maana Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi alipotaja anwaa za mahabba akataja akhiru maratib alhub ni ibada. Yani kuna sampuli za kupenda, wanaopenda watafautiana. Kuna mtu yafikia akapenda mpaka akaingia wazimu, ni nao. Akataja sampuli za mapenzi, kisha akataja ile martaba ya juu kabisa ya kupenda, yule anayependa kikweli kweli, basi yule anayefanya nini? Anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ameeka hawasi zake kwenye kile kitu mpaka akakipenda. Yani mtu akifikia kuipenda ile ibada, basi hii ni ala darajati alhubbi, yani amependa ndio akafanya. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Na mahaba ziko aina tatu. Mahaba iko aina tatu. Mahaba ya kwanza ni alhubbu lillah, Kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukawa umempenda mtu kwa ajili ya Allah kwa sababu yuwasali, na mtu Allah yuwapenda wanaoswali. Kwa hiyo kwa kuwa Allah yuwapenda kitendo kile, nawe ukafanya nini? Ukakipenda. Sababu siku zote kupenda anachokipenda yule unayempenda ni kumpenda yule anayependa. Sah? Yani ukiwa wampenda mtu ambaye yuwapendwa na yule unayempenda, huko ni kumpenda yule mtu. Kwa hiyo ukipenda anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Majnun Laila alipokuwa yampenda Laila katika abiati zake asema nini? Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu dhal jidari wa dhal jidara wama hubbu ad-diyari shaghafna qalbi au wama hubbu al-jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana ad-diyara. Nasema napita kwenye zile sehemu miji aliyoketi Laila, nabusu zile kuta, nabusu ukuta huu, nabusu ukuta ule, nazibusu zile kuta. Wama hubbu aljidari shaghafna qalbi, sio kwamba mimi napenda zile kuta, sio kwamba mahaba yangu ni kwa zile kuta, walakin hubbu man sakana diyara, lakini kule kumpenda aliyoishi pale. Yani amempenda Laila mpaka akapenda pale alipofanya nini, alipokaa akayabusu mpaka ukuta, kwa kuwa anayempenda aliketi ama aligusa ukuta ule. Kwa kuonesha kupenda kitu kweli kweli ni kupenda kile anachokipenda yule unayempenda. Kwa hiyo kupenda lillah ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah yuampenda kwa kuwa yuafanya mambo ambayo Allah amearidhia, ama ukapenda kitu kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuakipenda. Na hapa ndio abainika maana ya mahabba lillah. Na hapa sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni Muhammad bin Abdullah ama kwa kuwa ni Rasulullah? Kwa kuwa ni Rasulullah. Hatumpendi kwa kuwa ni Muhammad bin Abdullah. Sio kwa kuwa yeye ni Muhammad bin Abdullah ndio tukampenda, la, twampenda kwa kuwa ni Rasulullah. Kwa hiyo hapa ndio abainika mwenye kumpenda Mtume lillah, ikawa mahaba ya Mtume ni tabia ya mahaba ya Allah, ama mahaba ya Allah ni tabia ya mahaba ya Mtume. Na hapa bainika mtu anaenda haji, moyo wake kwenye kwenda umra ile ama kwenda haji ile imefungamana zaidi na kuzuru kaburi la Mtume kuliko kuzuru Kaaba. Yani mtu akawa yuenda haji, lakini moyo wake ana shaghaf ya kuona kaburi la nani? La Mtume kuliko shaghaf ya kuona nini? Kaaba. Huu maana yake nini? Mahaba yake kwa Mtume yamezidi kuliko mahaba yake kwa Allah. Na hii ni hatari. Kwa hapa onesha almahabba lillah kuna matatizo wingi. Ama mtu ukapata yuwasali sala yake hana khushu', hana khushu', lakini akiketi ama akiwa mbele ya kaburi la shekhe wake akawa na utulivu na khushu' na udhalilifu, akanyenyekea, bali akalia, hata kama yuamwabudu Allah. Taib, kuna tofauti ya mtu anayeswali kwenye makaburi akayuaswali lillah, haswali yule aliyezikwa pale, yuaswali yuamswali Allah, ni dhuhur, yuaswali kwa ajili ya Allah, lakini kwenye lile kaburi. Hii haiambiwi ni shirki, hii ni bid'a. Taib, ama shirki ni pale anapokusudia kumwabudu yule aliyozikwa pale, hii ndio shirki. Sasa mtu akawa akiswali hapa sehemu ya kawaida, ama akiswali kwenye Kaaba pale mathalan, hiyo swali tu piga piga enda zake, wala hakuna chochote, lakini akiwa mbele ya kaburi akapata khushu na udhalilifu. Hii kuonesha mahaba yake kwa yule aliyezikwa pale ni makubwa kuliko mahaba yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hubbu lillah ni kupenda kitu anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wakipenda kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwakipenda. Kwa hiyo watu wachunge sije mahaba Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yakavuka mipaka ikawa paka yamezidi mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale aliyokuja nayo kwa sababu ni Rasulullah, si kwa sababu ni Muhammad bin Abdullah. Hii aya, mahaba ya pili ni mahaba tabiia, mahaba ya kikawaida, mtu kumpenda mwanawe, mtu kupenda mkewe, mtu kupenda chakula fulani. Hii haifungamani na masala ya mahaba ya ibada, yani mahaba tabiia. Kwa hiyo mtu hana shida yoyote kupenda kitu anachokipenda katika chakula, katika dunia yake, lakini ikawa kule kupenda kule hakupelekei kukhalifu sheria za Allah ikiwa vitu vile vitagongana. Wazi? Yani imekuja sasa ni kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukashindwa kuifanya ile taa kwa kuwa wampenda yule unayempenda. Yani mathalan imefika wakati wa mathalan sala, imefika wakati wa sala na umeketi na mwanao wampenda na hutaki kumwacha, ukaacha paka wakati wa swala utoke kwa mahaba yako kwa ule mtoto. Sasa hii ni hatari, lakini asli ni tabii, haina shida kumpenda mtoto unavyompenda, haina shida yote, ama kumpenda mke haina shida, ama kupenda watu wa karibu yako, kumpenda rafiki yako, ikiwa ni mahaba tabii. Lakini ikiwa mahaba ya tabii yatafungamanishwa na mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ndo atakuwa amekamilisha kwenye mahaba yake, yani takuwa hajapenda chochote isipokuwa lillah. Kwa ile tabii yakifika kwenye mahaba lillah, yani hata hawasi zako za kitabia pia hujapenda isipokuwa lillah, basi huyu yuko kwenye daraja za mwisho za hub. Ndio angalia kina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ilikuwa hali matango, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwapenda matango. Alipoona Mtume yuwapenda matango, naye akapenda matango, na alikuwa hapendi. Sasa tabii yake ameifungamanisha kupenda lillah, kwa kuwa huu ni mtume wa Allah na yuwapenda, ni chakula, si lazima yani alichokula mtume we lazima na wewe wakipenda, si lazima. Hani mahaba tabii, mahaba tabiia. Sasa yeye akapenda, yani ile tabia yake na hawasi zake akazifikisha hali ya kuwa pia ni lillah. Huyu yuko kwenye daraja ya juu. Kwa hiyo mahaba tabii ipo, lakini mtu akiipeleka mahaba tabii mpaka ikafikia lillah, la shaka huu ni mu'min wa kisawasawa, huu ni mu'min wa kisawasawa. Na mahaba ya tatu ni kupenda mahaba fi ghairi llah, yani kinyume sasa ya kwanza, kupenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hii yaingia wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, ima wawapenda wale miungu yao wanaoabudu, ka hubbillahi, kama vile wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu aweza kuwa yumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwenye mahaba yake amefungamanisha na kumpenda mwingine mpaka akamwabudu, akampelekea sampuli za ibada. Na hili ni la hatari zaidi. Mtu aweza kuwa yuwasali, yujinasibisha na Uislamu, lakini akawa yuwachinjia watu, yuwachinjia mizimu, na haya yamejaa, yapo mingi, yapo mingi sana. Yani watu kuchinja kwa ajili ya mashayatini. Utasikia mtu amepatikana na jini, yule jini akasema mimi nataka ng'ombe ndio nitoke hapa. Ukasikia jamaa, sasa tabidi tafanyaje sasa? Wakamchinjia jini. Hii ni ibada wamempelekea, sio kwa Allah. Waswali, wampenda Allah, lakini wamempenda pia yule, kwa sababu lau hawampendi wasingefanya. Sababu asli ya harakati ni almahabbatu walirada. Kwa yuhibbunahum kahubbillah. Ama tafsiri ya pili, yuhibbunahum peke yao, wawapenda kama vile waumini wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kahubbillah itakuwa ni idafatul masdar ila maf'ulihi, kahubbillah, kama waumini wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Kisha Allah kubainisha tafsiri tulizozitaja akasema walladhina amanu, lakini wale walioamini ashaddu hubban lillah, wampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mahaba yao ni khalisa, mahaba yao ni khalisa, kwa sababu washirikina walikuwa wakimpenda Allah wakati wakipatikana na nini? Na shida, wakimwomba Allah, wakipata raha warudi kwenye ushirikina wao. Lakini waumini wampenda Allah kwenye dhiki na raha, ikawa mahaba yao yamefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia na hadith wa fi sahih, yani kusudia sahih Muslim, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله. حديث أبي مالك عن أبيه طارق الأشجعي، طارق بن أشيم بن مسعود الأشجعي، أسمى متوم صلى الله عليه وسلم من يكسم لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله، atakayesema la ilaha illa Allah, na hapa hii man qala la ilaha illa Allah kisha ikaunganishwa wa kafara bima yu'badu min dunillah, lazima akataa ibada zote zisizokuwa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kusema la ilaha illa Allah na ukawa bado kuna vitu wa viabudu, bado hujasema la ilaha illa Allah, bado hujasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kusema la ilaha illa Allah ni lazima ukufuru vote unavoviabudu. Hapa huyu mtu wa aina hii haruma maluhu, ni haramu kuchukuliwa mali yake, wa damuhu, na damu yake, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake ni kwa Allah. Ma maana hisabuhu ala Allah? Bimaana ikiwa alikuwa amesema kwa nifaq, basi hisabu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwabainisha kwamba mambo ya mtu kuwa munafiki yajua mwenyewe na moyo wake. Ndo Allah akafungamanisha hili na Allah. Sisi tutamhukumu kwa dhahir, yeye ni Muislamu, yusali na hafanyi ushirikina wa aina yoyote, kwa hiyo huyu ni Muislamu. Ikiwa ana unafiki kwenye moyo wake, basi hisabuhu ala Allah, hiyo hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sisi hatuwezi jua kilichoko kwenye moyo wake. Ikiwa ni mkweli kwenye imani yake na tauhidi yake, basi falahul janna, na ikiwa amesema kwa nifaq na riya, si kwa iman, basi atakuwa na hukumu ya munafiqina kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakunu fi darki al-asfali minan nari wal iyadhu billah, wal iyadhu billah. Kwa hiyo mwenye kusema hivi na akawa yuko kwenye nchi ya Kiislamu, haruma maluhu wa damuhu, ni haramu kuchukuliwa mali yake ama kumwagwa damu yake ikiwa ni kwenye vita ama kwengineko. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa akabainisha kwamba la ilaha illa Allah ni